Ni mimi hapa Ernest EBM. Leo nataka kufanya mapishi ya dagaa. Kama mnavyojua mimi ni mwenyeji wa Kigoma na hizi ni dagaa za Kigoma. Lakini natengeneza dagaa hizi nikiwa Marekani, nimezinunua katika duka moja wapo, ni duka la Wakenya, unfortunately sio duka la Watanzania. Wanauza dagaa za Kigoma. Nimeondoa utumbo kwa sababu dagaa zikishakaa muda mrefu sana wasipendi kuwa na utumbo. Kwa kuna mapishi mbalimbali. Mapishi naenda kuyafanya leo hii ni ambayo sitotumia mafuta. Ninapikaje? Kwa hiyo kuna sufuria la kwanza hili hapa. Katika sufuria hili nitakachokifanya nitaweka vitunguu, baadaye nitaweka pilipili hoho ambao ziko pilipili hoho za aina rangi tofauti tofauti. Kuna rangi ya njano, kuna rangi hiyo kama orange au nyekundu, kuna kijani, alafu kuna nyanya. Kitu kingine ni kwamba nitawasha jiko, nitakuwa ninachokifanya ninakuwa naweka maji tu. Kwa hiyo hapa badala ya kuweka mafuta nina glasi ambayo limejaa maji. Kwa hiyo nitakuwa naweka maji kidogo kidogo naongeza. Kitu kingine ambacho nitakuja kukiweka ni limao, na baadaye nitaweka, naweza kaamua kuongeza kidogo tangawizi. Sitaki kuweka nini hii hapa kitunguu swaumu kwa sababu kinatoa harufu fulani. Kuna wengine wana mafua au wana kitu gani, kwa sintoweka kupitia hapa kwa sababu hapa nyumbani kuna wengine hawaipendi, huwa inapelekea headache. Kwa hiyo sintoweka kitunguu swaumu, nitaweka tangawizi. Kwa hiyo ninachokifanya ni kawaida tu, unawasha jiko. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hapa. Upande wa pili huu hapa nitakachokifanya, ninawasha jiko hili lingine ambalo kazi nitakayoifanya hapa ni kupasha moto hizi dagaa. Kwa dagaa unaziweka pale, unazipasha moto. Lengo kubwa ni kwamba zina yani kama sijui kuzisemaje, ni kwamba naanza kuzikaanga lakini bila mafuta na zenyewe upande mwingine huu hapo. Kwa nikizikaanga upande huu zitakapokuwa tayari, nikija kuchanganya na chakula ninachokuja kutengeneza huku inakuwa ni kawaida. Nitakachokifanya, nataka kutengeneza kama chukuchuku au ni roast fulani. Kwa hiyo nitaongeza nyanya fulani ambayo hii ni ya kwenye kopo ambayo wanasema ni diced tomato. Kwa hiyo itaongeza kama mchuzi fulani, baada ya kuweka maji mengi, kwa hiyo nitaweka mchuzi fulani ambao unatokana na nyanya ya kwenye kopo ambayo ni diced tomato. Kwa hiyo hicho ndio nitakachokifanya kwa hapa. Obvious, kitu kingine unachokifanya ni kuongezea tu kidogo chumvi. Unakuwa umemaliza itakapokuwa imekamilika. Kwa hiyo itachukua process nzima inachukua kama dakika 15. Kwa hiyo unachokifanya huwa navikata vitu mapema kabisa na kwa nimeviweka upande mwingine inapokuwa tayari. Kwa hapa naanza kuweka kitu kama cha namna hiyo. Hapa hakuna proper njia gani uanze kitu gani. Nitakuja kuongezea baadaye, nitakuja kuongeza hii nini carrots mwishoni, ila sio sasa hivi. Kabla sijaweka nyanya nitakuja kuweka carrots ambazo tayari zimeshaandaliwa. Nitakuja kuwaonyesha nitakapokuja kuziweka. Kwa hiyo unaweka hapo. Kwa hizi hapa zinakuwa kama utaona nitakachokuja kukitoa hapa kitu kimoja matata. Nyanya zitakuja mwishoni. Kwa nini naweza kuja kwa nyanya mwishoni? Ni kwa sababu nyanya zinakuwa zina mchuzi mchuzi. Kwa hiyo sitaki mwanzoni mchuzi uonekanike. Kwa unachokianza ni kawaida tu, ni hicho hapo. Kwa unachokifanya unaona unakuwa na rangi tofauti tofauti. Ikiendelea nitakuja kuongeza carrots, alafu at the same time wakati nafanya hivyo upande huu mwingine nakuwa nimeshaziweka nani zote, dagaa zote na zenyewe. Kuna mtu mwingine anaweza kama kutengeneza kuna kitu kinaitwa kaukau. Kwa hapo unaweza unaweka tu, unaweka limao na chumvi inakuwa imekamilika. Lakini leo nataka nitengeneze kama roast fulani, lakini ni roast ambayo haina ni roast ambayo tunasema ni chukuchuku, lakini ni roast fulani inakuwa haina mafuta vile vile.
Kwa hiyo hapo unakuwa unawasha feni kidogo kuzifanya hizi hapa ziende kukaa vizuri na zenyewe. At the same time niondoe hapa. Kwa hii zitakuwa zina mpaka zitakapokuwa zimekamilika kidogo, nitakuja kuongeza nyanya, alafu naongeza na carrots. Kwa hiyo hizi hapa tayari zimeshakamilika, yani kwamba kwa kuzikausha kama namna hiyo unavyoona, unakuwa kama umezikaanga fulani lakini bila mafuta. Kwa hiyo hizi hapa naziweka pembeni, tasubiria kuja kuzichanganya baadaye. Hapa nimeshaweka carrots. Carrots nilizoziweka hapa zinaitwa baby carrots, ni zile ndogo zinakuwa unanunua zimeshatengenezwa tayari, yani zimeshawekwa katika sehemu namna hiyo hapo, wameshazimenya tayari. Kwa hiyo mnachukua na kuzidumbukiza tu humu ndani. Mpaka sasa hivi sijaweka mafuta wala sijaweka maji yoyote ile pale, ni kwamba tu ni zile zile zinaongezeka hapo. Kwa hiyo nachokifanya nakuja kuongezea nyanya. Advantage ya nyanya ina maji maji, kwa hiyo hapa nachokifanya sio weki chochote pale kwa wakati huu. Lengo kubwa ni kwamba kwa asilimia kubwa tutakuwa tunakula ni yani kunakuwa kuna veggies kwa asilimia kubwa. Kuna vitu vingi unaweza kuviongeza humu ndani. Nitakuja kuongeza baadaye, lakini sasa hivi mwishoni nitakuja kuongeza celery. Unaweza kaongeza. Kuna mtu mwingine anapenda kula mushroom, anaweza uyoga kaongeza humu ndani akitaka. Ni wewe mwenyewe unavyotaka vitu gani kuongezea katika veggies unazozipenda. Kuna wengine wanapenda kula broccoli au cauliflower, akiamua kuweka humu anaweka. Mimi sili hiyo hapo, kwa hiyo siweki. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni roast, sijaweka mafuta yote ile pale. Kwa hiyo nitachokifanya bado inaendelea kuiva yenyewe. Kuna maji hapa ninayo, kama ikihitajika niongeze maji basi nitaweka maji kidogo. Nje ya hapo nitakuwa naongeza taratibu, nakuwa naweka kuna limao kama unavyoona ni mililita hizo hapo chache, ni limao kama 4 nimezikata, sio kubwa sana, limao ndogo tu. Sasa advantage ya kuweza kuzitengeneza zile dagaa tayari vile, kwa hiyo nikizidumbukiza humu inakuwa ni issue ambayo imebaki ni ya dakika chache. Kwa hiyo nachokifanya hapa nakuja kuongeza limao baada ya kuweka na siweki yote, naweka kiasi kidogo. Kwa hiyo hii hapa itaanza kuendelea kutengeneza kama mchuzi wa roast ule taratibu kwa kutumia limao. Ikihitajika kuongeza nyingine nitakuwa naongeza taratibu. Kwa hiyo hiyo inaendelea kuiva, chumvi kidogo hapo. Kwa hiyo nataka kuwa na mchuzi mzito mzito kidogo. Kwa hiyo nilichoamua ni kwamba nimeamua kuchukua hii hapa. Unaweza kutumia tomato paste, lakini mimi nimechukua hizi chunk tomatoes ambazo ni diced tomatoes. Kwa hiyo naziongezea kiasi fulani, sio zote, naongezea kiasi fulani hapo ili kuwa na mchuzi fulani. Yeah. Kwa almost hizi hapa zinakaribia kuiva. Ukiamua, kwa sababu sina mpango wa kupika hivi karibuni chakula kingine cha haraka haraka, kwa hiyo unaweza naamua kuweka yote, lakini huna haja ya kuweka yote. Kuna mtu mwingine anaweza akaamua kuweka tomato paste ili iwe mchuzi uwe mzito sana. Kwa mimi nimechukua hivi wanaweza diced tomato inakuwa ni kwa hiyo sikutaka kukata hapa, nyanya ni gharama kubwa, sikutaka kununua nyanya nyingi, kukata nyanya nyingi ili kuwa na mchuzi mwingi. Kwa hiyo nimeamua kununua, nimekata nyanya lakini vile vile nimeongezea na ya kopo kwa sababu hapa nyanya za kopo ni cheaper. Lakini hapa ni nyanya zile mbichi lakini wamezikata wameweka kwenye kopo, kwa hiyo zinasaidia. Kwa hiyo inatengeneza mchuzi wenyewe mzito hapo.
Kwa hiyo unachokifanya kinachofuata hapa ni kuchukua hizi hapo dagaa ambazo tayari umeshafanya utaratibu wa kama kuzikaanga fulani, kwa unazidumbukiza humo ndani. Kama umeona hakuna mafuta tulipoweka sehemu yote ile pale. Kwa hiyo inakuwa ni dagaa chukuchuku, lakini zinakuwa nzito kama vile roast, lakini ni kwamba humu ndani hakuna mafuta yoyote ile pale. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mapishi ambayo watu wa Kigoma tunayafanya kwa asilimia kubwa sana. Tuna aina nyingi sana za kutengeneza hizi dagaa. Unaweza kutengeneza kaukau, unaweza kutengeneza dagaa za namna hii hapo kaka chukuchuku tunaziita, lakini chukuchuku yenyewe kama roast fulani na michuzi mengi. Unaweza kuweka za mafuta ukaamua kuzitengeneza unavyotaka. Unaona? Kwa hiyo hapa naziacha kama dakika kama tatu zingine mbili kuchemka. Kwa unachokifanya kama inahitajika nitakuwa naongeza maji. Kama nikiona imepungua kiasi fulani, unaongeza tu maji kidogo ta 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 ta, badala ya kuongeza mafuta. Kwa hiyo ndio tunachokifanya ili isije kaungua au zikaganda kwenye sufuria. Kwa hiyo hapo zinachemka kwa dakika 2-3, ngoma umemaliza kuipika yote. Kwa hiyo kuandaa dagaa za namna hii hapa, kama umeshakata viungo vyako, haikuchukui dakika 15, unakuwa umeshamaliza kupika. Kwa kukata nyanya, vitunguu na kila kitu, sema umetumia dakika 5, dakika 8 au umetumia dakika 10. Kwa kuandaa chakula kizi, yani kuandaa kama hii hapa tu yenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, dakika nyingi sana, dakika 25 umemaliza kupika. Kinachofuata ni kuandaa kama unakula kwa ugali, kama unakula kwa wali. Mimi nitaka kula wali hapa, natengeneza kwenye rice cooker easy. Kama ni kupika ugali nitaandaa mwenyewe hapa hapa faster faster. Kwa hiyo hapo inakuwa hii imeshakamilika tayari kwa mtu kula. Kwa hiyo haya ndio mapishi ambayo nimetengeneza siku hii ya leo. Kama unataka kujifunza zaidi, kumbuka kwamba nayafanya haya hapa, sio kwamba nabahatisha kwamba huja kwamba nayafanya kila kitu. Kwa wale ambao wafahamu, mimi nimekulia katika maisha kwamba nyumbani mwanaume mwanamke tulikuwa tunapika, lakini vile vile ni kwamba nimesomea kupika. Ni certified chef kwa hapa Marekani na nimefanya hii kazi ya chef in a professional setting. Kwa hiyo sio kwamba nabahatisha bahatisha ya mambo. Kwa msione kwamba huyu jamaa yuko kwenye scholarship, mara kwenye green card yupo, mara sijui kwenye mambo gani yupo, andika vitabu yupo, na kwenye kupika. Sio kwamba tunabahatisha mambo, no, I'm certified. Tulienda kusomea hivi vitu. Kwa hiyo tuna certification za kueleweka na tumefanya hivi vitu katika highest level of production. Na kuna kipindi kuna mpango mpaka kufungua restaurant ya East Africa hapa Marekani, baadaye nikaamua kubadilisha mawazo yangu. Kwa hiyo kama ukitaka kuona kwamba okay, labda huu mchuzi bado mdogo sana, lakini ukiamua kuongeza unakuwa unaongeza tu maji kidogo. Lakini sitaki ni mchuzi mwingi. Nataka kuwa mchuzi mdogo, unakuwa unakula perfect hiyo. Lakini unaona kwamba unakuta kwamba asilimia kubwa kuna veggies za kutosha katika hapo. Sijaweka chumvi nyingi kwa sababu mtu anayekula hapa nyumbani anayekula ni mimi tu. Wengine hawali dagaa. Samaki wengine wanakula kula, lakini dagaa mimi ndo nakula hapa nyumbani. Hao wengine sifahamu ni wa Marekani ile typical. Kuna vyakula vingine bado kuvizoea inachukua muda. Kama una swali nijulishe. Okay. Hiyo ndio dagaa. Usisahau kusubscribe katika YouTube yangu ya EBM Swahili, na kama unaangalia kupitia Instagram, kuna Instagram, hakikisha una tag rafiki yako na yeye aweze kujua baadhi ya mambo kadha kadha. Kwa chetu mambo ya kupika, mambo ya maendeleo kwa ujumla. Angalia kwa mara ya mwisho kabla sijaenda kumaliza production.